Naitwa Kinyampage, natokea Goba. Mimi ni konda wa gari hili hapa. Hili gari hapa tuli wakati wa kumwaga mchanga tulileta tukaliweka sawa, bahati mbaya ikatokea ajali likabinuka, ila tunashukuru Mungu limetoka salama, hamna mtu aliyeumia. Nilikopo nje ya gari namwelekeza dereva. Dereva alitokea juu kwenye upande wa konda. Tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri. Njia ndo kama unavyoona, kila mtu akipita lazima aangalie, asipitike kidogo, atoe pole. Kwa sasa hivi tunasubiri winchi ije inyanyue gari liondoke. Pale ajali kama hizi ni kumomba tu Mungu.
Ibrahimu ambaye nakaa maeneo ya Nguzo. Nguzo nikimaanisha Nguzo ni kituo cha polisi, afu naingia barabara moja kwa moja naenda JJ Pub Bar au maeneo ya Umoja Road kwa Mzungu. Maeneo ya Godown ambako jana majira saa 6 usiku ilitokea tukio ambalo lori liliweza kaanguka hapa na majirani ambao tulijitokeza kushuhudia, mimi nikiwa mmoja wapo na wa kwanza kufika katika maeneo haya kuangalia usalama wa watu, kwa sababu hali ilikuwa sio mzuri. Ila ukiambiwa hivi unaweza ukaona kama jambo zuri kwa sababu halijakukuta, ila ukaona kwa sababu binadamu wenzetu ukajua kwanza usalama wao. Tukio lilivyotokea majira ya saa 6 usiku, ili gari lilikuwa inatokea maeneo ya Nguzo barabarani kabisa, limekuja kumwaga mchanga majira ya usiku. Tulipofika hapo katika kugeuza na kutafuta site nzuri ya kumwaga huu mchanga, likakosa balance. Moja kwa moja baada ya dereva kuona usawa ni sawa, akaanza kunyanyua ile pipe ya kupandisha bodi lake. Ilipofika juu, mimi nikiwa muda huo naliangalia. Ilipofika juu likaanza kukosa balance. Ilipoanza kumwaga kidogo tu ikakosa balance, ikaanza gari kuyumba. Ilivyoyumba moja kwa moja ikabamiza hapa chini. Tulipofika hapa tukaanza kumtafuta dereva. Kwa bahati nzuri dereva alitokea upande wa pili. Akakuta amechubuka kidogo tu maeneo ya mkono, lakini usalama wake ukawa mzuri. Kwa hiyo tukio lililotokea katika maeneo hayo. Kwa hiyo mimi ninachoshauri kwa madereva watoe uangalizo katika vyombo vyao na pia kukagua maeneo kabla hujamwaga mchanga au mbeba kitu kizito, kuanza kufanya ukaguzi wa lile eneo. Je, eneo salama? Lile eneo lilikuwa lina maji mengi muda mrefu, mwaga kifusi hapo, kifusi hiki ni rahisi. Kwa hiyo lazima alivyoinua kule, hii tairi ya upande huu kwa sababu ina mzigo, lazima ilibendi upande mmoja kama ilikuwa kama imezama. Ndio chanzo cha tukio. Madhara yaliyotokeza kwa dereva hakuna, kwa sababu katoka salama.
Miwago TZ. Habarika, elimika, burudika kupitia YouTube.